Na huku taifa likizidisha juhudi kudhibiti dhuluma za kijinsia, mimba za mapema na maambukizi ya virusi vya HIV na ukimwi kule Mombasa, eneo la Kadzandani, wasichana wa umri mdogo wamejitosa katika ukahaba kutafutia riziki.
Wengi wao, mtazamaji, wakiwa waathiriwa wa ugonjwa wa ukimwi na hivyo kuleta tishio katika kueneza maambukizi ya ugonjwa huo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani, nani Fatma Bugu.
Fatma Bugu.
Winnie si jina lake halisi. Alijipata kwenye kina kirefu cha matatizo asichoweza kujitoa akiwa na umri wa miaka 15 tu. Alikosa malezi ya wazazi wake na hatimaye kuishi na nyanyake, ila kutokana na umaskini, mzigo wa maisha ulimlemea akakosa kuendeleza masomo, ukahaba ukawa njia pekee ya kujipatia riziki.
Nikaanza kutokulala nyumbani, nalala kwa marafiki, nikashika boyfriend. Nilivyoshika boyfriend nikashika mimba. Mpaka nilipojifungua mimba tu hivyo hivyo, pate boyfriend, niende nilale na yeye anipate chochote. Hiyo ndo lifestyle yenye ilikuwa tunakaa.
Sio rahisi, anakiri. Amekuwa akidhulumika kimapenzi na mwishowe akaathirika na ugonjwa wa ukimwi.
Nimeenda pimwa sasa ili nipate prep. Nilivyoenda pimwa ndo nikapatikana niko mgonjwa. Nilijiona yani si yani nilianza hata mimi mwenyewe siku yani nilianza kujitenga, ni sikuwa sawa.
Kwa sasa anatumia dawa za ARVs akiendeleza ukahaba. Anasema lisilobudi hubidi, bora mkono uende kinywani.
Nikipata mtu ambaye atanitaka nalale naye nipate chochote. Naweza hata kununulia mtoto wangu hata pambazi ya kulalia. Hatari najua ipo, kwa sababu ni mtu ambaye nina mtoto. Lakini pia inafikia wakati mpaka inabidi unafanya.
Farhia si jina lake kamili, naye maisha yalimchachia akawa haoni asikii. Hatua ya kuwachagua marafiki kulimpelekea kuwa kahaba, kukicha akawa madiskoni. Naye alipata mimba akiwa na umri wa miaka 15 akatimuliwa na wazazi wake.
Kenda kliniki ya kwanza nkapimwa, nkawa nko sawa, lakini ya pili nkarudi nkapimwa, nkaambiwa hali yangu iko haiko sawa, nikakataa. Nkapewa mpaka dawa nikakataa, nikasema siwezi.
Marilyn Laini, mkurugenzi wa Mkoko Iju Africa, anafanya kazi na makahaba zaidi ya 400 katika maeneo bunge ya Kisauni na Nyali, ila changamoto ni ya kuwasaka wasichana walioathirika.
My friend, inakwanga ni changamoto kuwatafuta, kuwarudisha, kuwa link. And some of them wakipatikana wako positive mtaa huu wana disappear kabisa, wana disappear without any trace.
Kwa mango nyingi ukienda unapata hawa young sex worker wako pale, na ndio pale wanadanganyiwa, na ndio wengi wanadhurika na magonjwa, sababu mtu anaenda na mwanamume ambaye hajui vile yuko, amemwonyesha pesa.
Kwa mujibu wa takwimu za hivi punde kutoka shirika la National Syndemic Diseases Control Council, asilimia 52 ya virusi vipya vya maambukizi ya HIV vimetokea miongoni mwa vijana wenye umri wa kati ya miaka 15 na 29. Wanashirikishwa katika kutengeneza sera na serikali ili kutoa mapendekezo yao kuhusu jinsi vijana hao ambao wanashiriki kazi ya ngono wanaweza kusaidika na kukubalika na jamii. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.